Umetazama mchezo kwa ujumla, sasa tuangie kwenye eneo maalum la uwanjani dakika 90. Umekionaje kikosi cha wananchi kwenye mchezo wa leo?
Mwanangu Yanga wewe. Mimi kitu ninachokiamini ili Yanga wao wanacheza labda wanatoa sare au wanafungwa, kocha wa timu pinzani ndio apange kikosi, apange timu yake, apange na timu ya Yanga.
Kwa nini?
Mwanangu, ile first 11 ya kipindi cha kwanza ilikuwa ni ya moto vibaya mno. Ni first 11 ambayo Dube peke yake anakosa goli mbili na golikipa Dube, sio, unaelewa? Huyo Celestine Ecua, huyo Kouma, mimi watu wengi niwaambie, huyo Kouma kwenye mechi ya Rwanda alicheza kama beki, leo kacheza namba yake asili, umemuona baba, hatari yule mtoto vibaya vibaya mno, yaani pale kwenye kipindi cha kwanza na Pacome ndani Mzize, afu kikosi cha kwanza kimetimia vile Gaza, kuna mvua ya magoli.
Vitu au ndo maneno? Unauona ubingwa tena unakuwa mgumu msimu huu?
Kwa Simba. Ni jambo ambalo haliwezekani kwa kweli, kwa sisi kuwa Simba kuwa mabingwa hapana, ingawa Fadlu ametupa matumaini, lakini tunaanza kupata picha kwa nini Fadlu alimtaka Lassine Kouma, Fadlu kwa nini alimtaka Celestine Ecua.
Ndio wataka hao.
Vibaya mno, inacho kinachoniumiza wachezaji wanaoshaini leo Yanga ni wale ambao Fadlu aliwaandikia ripoti tukawakosa. Wachezaji wanaoshaini leo ni wale wataka Fadlu. Kwa hiyo maana Simba wachezaji wazuri tunaacha, tunaenda kusajili wachezaji wa bahati nasibu ya kubahatisha mrundiko wa wachezaji. Ndio maana kwa kweli tarehe 16 mimi sina imani na
Nani man of the match kwenye mchezo wa leo?
Celestine Ecua.
Peke yake.
Ecua akacheza vizuri sana. Mwanangu, tuache masiara, mpira mchezo wa hadharani. Ecua ana deserve kuwa man of the match. Unaona Mohamed Doumbia. Bah, mwanangu yule jamaa aina yake ya uchezaji bado anatusumbua kwa sababu ana key pasi ambayo anapiga mpira ukitoka mguuni 100% unaenda sehemu anapohitaji mpira unamtii, ana ball balance, ana ball control. Kiukweli akianza kama namba 10 pale mbele, shughuli tunayo.